Ya shujaa Chebukati, itifaki zote zikizingatiwa na waombolezaji. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Senator Wafula Wakoli, seneta wa kaunti ya Bungoma. Nimeleta tu pole kwa familia na pole kwa watu wa Trans Nzoia kwa kupoteza shujaa, na naomba tu sisi sote tutembee katika njia hiyo hiyo, na Mheshimiwa Rais, we want to assure you of our total support and ensure we work together as one indivisible country called Kenya. Asante sana Chebukati, tembea salama, tutakutana baadaye. Thank you.
Mheshimiwa Rais, nikizingatia itifaki yote, mimi wa kwetu wananiita Raphael Chimera, mimi ni seneta kutoka kaunti ya Kwale. Kwa niaba yangu binafsi na niaba ya familia yangu na niaba ya watu wa Kwale, nasema poleni sana kwa kumpoteza kiongozi shujaa huyu. Mheshimiwa Rais, nimesikiza scripture ya pastor hapa na yeye akasema kwamba wakati wowote tuwe tayari kwa safari ya mwisho, lakini pastor, mimi nataka uniombee, ningependa niwe wa mwisho katika safari hii. Mheshimiwa Rais, asanteni sana, nasema pole, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais William Ruto, speakers wetu wawili, PCS na wananchi wote ambao wamekuja kwa hii mazishi ya Chebukati. Mrembe Mwesi, hebu tusalamiane kwa hewa. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa jimbo la Vihiga, na leo nimekuja hapa kwa sababu mnajua Mama Mary anatoka kule Luanda, ni dada yetu kule Luanda, na sisi watu wa Vihiga tumekuja hapa wengi. Ningependa watu wa Vihiga ambao wako hapa wapunge mkono, rais awaone wengi sana. Sisi tumekuja kusema pole, tumesimama pamoja na familia. God bless you. Asanteni sana.
Asante sana Senator Osotsi. So Mheshimiwa Rais, yangu nitasema tu mambo moja mbili kwa ufupi. Your Excellency, the man lying here, tulikuwa na maongezi jana kwa nyumba na tukaongea mambo mingi sana. Your Excellency, tukiwa kwa Senator Cheptumo, nilikuwa nime invite wenzangu tukuje kwa hii mazishi kumsindikisha mzee Chebukati, na nikimweleza mmoja wetu akanieleza huyo mzee aende ajizike. Your Excellency, it was very painful because tukijua ile sacrifice huyu ndugu yetu alichukua kwa hii country, he is a man who have a very decent and respectful send-off. Your Excellency, mimi kwanza nataka nikupongeze na niseme asante kwa ile maneno ulifanya kule jana. Sasa serikali yetu yote iko pamoja, Your Excellency, na hata hawa watu wa Trans Nzoia wengi walifurahia ile mambo ilifanyika jana. Tunakushukuru sana kwa hiyo umoja ya kusukuma serikali. Umewacha mambo yako yote, umeamua kuweka serikali ya Kenya hii mbele. Tuache mambo ya vyama, tuunganishe, tukue pamoja, alafu tusonge mbele, Your Excellency. Your Excellency, mimi naelewa sana wewe pia kando na familia, Your Excellency, umepoteza shujaa. Na Your Excellency, kusema ukweli, na kila mtu anajua hapa, Your Excellency, kama huyu jamaa hangesimama kwa ukweli na kidete, Your Excellency, hata wewe ungezama. Lakini si ni ukweli wa watu wangu, alisimama kwa ukweli, hakukubali vile mama amesema hapa. Aliona amewekewa bunduki, mtu amepoint bunduki kwake, intimidations, lakini alisimama kwa ukweli, na ndio maana serikali yetu iko hapa. Your Excellency, Kama kijana wa Trans Nzoia hii, najua ile heshima ambaye unapatia huyu mzee. Mimi sijataka kuongea mambo mengi hapa. I think ama kuomba chochote, lakini ningetaka tu utusaidie kitu moja kama Trans Nzoia hii kwa heshima ya huyu mzee. Your Excellency, mimi ningeomba Your Excellency, na hii nasema kwa roho yangu, Your Excellency, tuko na shida hapa Trans Nzoia. Sitaongea mambo ya mabarabara, Mheshimiwa Bisawa ameongea. Wewe mwenyewe Your Excellency unajua Kenya hii yote kushinda kila mtu. Mimi najua Your Excellency mabarabara yetu yote zile ziko hapa mbaya, kuanzia hapa kuanza Endebess kila mahali, unaelewa Kenya hii kwa mkono yako. Hata naelewa Your Excellency utasimama hapa uongee utamke majina ya mabarabara hapa, hata hawa raia watasema hawa. So Your Excellency, mimi nakuomba tu kitu moja Your Excellency. Tuko na shida ya hospitali. Your Excellency, please. Shida kubwa yote ya hospitali ya hapa Trans Nzoia ni hospitali. Watu wetu wanaumia sana, Your Excellency. Hii hospitali yetu iko hapa Your Excellency, tafadhali. Mimi nakuomba kwa heshima, upgrade this hospital ikuwe level 6, ikuwe parastatal. Alafu ile ingine ningependa tuombe governor, ile hospitali ulifunga ufungue. Iran ilikuwa inasaidia watu wetu hapa. Bwana governor, tafadhali. Ulifunga hospitali bila hata public participation, na hakuna kitu inaendelea hapo. Huko chini hata wanaita Shakahola kwa sababu watu wakienda huko wanakufa sana. Mimi nakuomba Your Excellency, tafadhali, mambo ya hospitali tutashukuru sana. Sina maneno mingi ya kusema leo, bali pia nikukushukuru kwa zile mambo umetupatia hapa Your Excellency. Hata ile barabara ya huko kwenda Kapenguria from Maturkan, the contractor ako kwa ground na hiyo barabara inapanuliwa Your Excellency. Tunakushukuru sana, tunakushukuru ulitupatia mtoto wetu hapa mmoja kazi juzi ambaye anaitwa Chris Wamalwa, wewe unajua, tunajua unamkumbuka. Na pia vile Mheshimiwa Bisawa amesema hata huyu mama wetu Ann Nakhumicha, Susan Nakhumicha, tunajua utamkumbuka. Your Excellency, nataka nimalizie hapo nikimkaribisha majority leader wangu, lakini pia Your Excellency, nikienda kukaa chini nataka niongeleshe viongozi wetu hapa Trans Nzoia. Trans Nzoia hii imekuwa kaunti ya amani kuanzia kitambo. Mimi naomba kama seneta wenyu ambaye mlichagua na viongozi wenzangu, sisi hatujui ukabila hapa Trans Nzoia. Please, whatever is happening in this county imekuwa vibaya. It will take us back to clashes. Mimi naomba tukue familia moja, jamii moja, viongozi. Tuache kugawanyisha hawa watu kwa msingi ya kikabila. Na hiyo ndio mambo His Excellency ametukataza. Tunaomba tafadhali tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tutembee kama Trans Nzoia moja. Tunaomba. Kwa hayo machache, nataka niseme tena, familia, pole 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 sana. Mama Mary, pole pole sana. Hutulia Msakulu. Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa sasa nimkaribishe majority leader wetu, Senator Aaron Cheruiyot. Asante sana.
Thank you, Senator. Your Excellency, the President, Mama Mary, together with your lovely family, the national leadership led by speakers of both houses, Speaker Wetangula and Speaker Kingi, na wananchi wote wa Trans Nzoia Kiminini hapa, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka Mheshimiwa Rais nitoe rambirambi
Kwa niaba ya my colleagues senators ambao hapa ama kupata fursa kuzungumza, kutoa pole zao kwa familia hii ya mwenda zake huyu shujaa wa taifa letu Wanyonyi Chebukati, ambaye sisi kama taifa tumekusanyika hapa siku ya leo kumuaga na kumpa mkono wa buriani, mmoja wa viongozi tajika sana katika taifa letu. Mimi najua kwa sasa pengine kwa sababu ya hisia za siasa na mambo mengi ambaye yeye alisimamia, pengine nyinyi kama jamii, kama vile Mama Mary ulisema, mnahisi kwamba hajatambulika vizuri. Lakini wacha nikwambie, wakati historia ya taifa hili letu litaandikwa katika siku za usoni, wakati mambo itakuwa imetulia, watakapotoa orodha ya mmoja ya wale mashujaa taifa hili iliwahi kuwa nao, jina la Wanyonyi Chebukati haliwezi kukosa kati ya hao mashujaa. Huyu bwana alifanya jambo ambalo pengine kwa sasa tunaweza lichukulia tu kwa mambo ya urahisi na kusema ilikuwa ni amue iwe pande hii ama pande hile, lakini ile kitu ambayo mimi najua alifanya ambaye sio kitu cha kawaida watu kufanya ni kwamba alisimama kwa ukweli na kwa haki. Kwa dunia hii, Mama Mary pamoja na watoto wako na jamii mzima na pengine wale walimjua kwa karibu sana huyu bwana Chebukati, hapa duniani waweza kudanganya kila mtu, lakini kuna viumbe viwili ambaye huwezi kudanganya. Mmoja ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Mimi najua wakati huyu mzee alikuwa anachukua decision ile ambaye alichukua, alijiangalia ndani na kusema wacha nifanye haki, nitakumbukwa siku moja kwa kusimama na haki. Na pengine hicho ni kielelezo kizuri ambaye ningependa sisi kama taifa, viongozi wale tuko hapa, tuweze kuiga mfano kama huo kila wakati ambapo tunapata fursa ya kuamua chochote katika maisha yetu, uongozi na yale maneno ambayo tunafanya, tusimame na kweli hata iwe chungu kiasi gani, tukijua hapo siku za usoni tutakumbukwa na tutakuwa tumefanya haki mbele ya binadamu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya mwisho tu ni kukuambia mama pamoja na watoto wako, msifadhaike sana na maneno yale ambayo pengine watu huandika kwenye hizi mitandao za jamii. Sisi kama wanasiasa, haya ni mambo ambayo pengine tumezoea, nyinyi hamjazoea. Nusu ya wale watu ambaye huandika ile vitu pale, kwa mara nyingi they don't even mean what they are saying, and maybe you can get hurt and feel very bad that they are saying bad things. Wengi wao also cannot achieve the things somebody has achieved. But unajua, like they say, talk is very cheap. In fact, mimi sikuwa naielewa sana hii mambo ya mtandao wa jamii. Eliud Kipchoge alikuwa anashindana pale katika marathon na akashindwa. In that place seriously. Live with pride knowing that your father served this country with dedication. He was a man of great integrity, and when the history of Kenya is written, well, the name of Wafula Chebukati will feature very prominently. God bless you, God bless the people of Trans Nzoia, and God bless Kenya. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa kwa heshima, Mheshimiwa Rais, ningependa nimkaribishe Gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Natembeya, aje anene machache. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, maspika wetu wawili wa Bunge, Prime Cabinet Secretary, magavana wenzangu ambao wako hapa, mawaziri ambao wako hapa, wajumbe wa Senate and National Assembly, viongozi ma MCAs ambao mko hapa, Jamii ya marehemu ikiongozwa na Mama Mary, kanisa lote ambalo limesimamia hafla ya leo, ambao umepeana mahubiri mazuri sana. Mheshimiwa Rais, kabla tuseme mambo mawili au matatu, niko na wenzangu hapa wawili ambao ningependa tu waje hapa pia waseme tu jina lao, alafu ili tupeleke program kwa mbio. Mheshimiwa Lusaka, karibu. Ulikuwa hapa jana ukatoa rambirambi zako. Karibu, karibu ndugu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, familia ya mwenda zake Wanyonyi Chebukati, Prime Cabinet Secretary wetu ambaye yuko hapa, speakers wetu wawili ambao wako hapa, na viongozi wenzangu wengi ambao wamekuja kusema kwa heri kwa ndugu yetu siku ya leo. Mimi kwa niaba yangu ningependa pia kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Bwana Chebukati. Na vile nilisema jana, mimi ni gavana leo courtesy of Chebukati kwa sababu yeye ndiye alitutangaza kupitia kwa maofisa wake. He's a hero vile amelala hapa hivi. And just to demonstrate ile story nilisema how firm he was and how he even saved this country, I encountered him twice. Mwaka wa 2017 nilikuwa nimesimama kama gavana kule Bungoma na kura ikakuwa ni ngumu sana. The competition was stiff. So ikawa mashabiki wangu na wale mpinzani wakapigana, nikapeleka kwake. Nilipofika nikamwambia, unajua mimi natoka nyumbani, unaweza kunisaidia? Akaniambia, you have committed a crime na I'm fining you 1 million shillings which you must pay within 48 hours. Mimi na Wangamati tukalipa 1 million. Tukarudi huko tena, tukarudi huko tena, mambo ikaenda tena, tukapigana, tukarudishwa. Wakaweka clip nikisema, kwani mlifikiria mtatupiga sisi tumewacha mikono nyumbani? Hata sisi tutapigana. Kaambiwa tena fine 1 million na nimekubali kurun, nimekubali kucontest, I mean kucampaign for 2 weeks. Kwa hivyo mimi nikarudi nyumbani wiki mbili, nikakaa tu kwa nyumba, nikaambiwa siwezi kufanya kampeni yangu. That is Chebukati that we are talking about. If you did the right thing, he will give you your due. If you did the wrong thing, he will also give you your due. Ndio huyu mzee amelala hapa. Na tunampongeza vile wengine wamesema, kwa sababu sisi tulikuwa Bomas and we saw what was going on. At some point, I even panicked. Although mimi nimetrainiwa, tulitrainiwa na huyu natembea kwa paramilitary. But I panicked. I thought the country was coming to an end. My daughter akanipigia akasema, "Daddy, are you safe?" Nikamwambia tuko safe. When he announced the results, tukasema Bwana Yesu asifiwe. He stood firm and he had to announce a results. As a referee, you must decide and you must be decisive. That is why he's there. Nikubali niseme kitu kwa Kilugha. Bandu befwe omundu natibile khosa khomanga omundu ofwile ta. So khomanga omundu ofwile ta. Kwa hivyo baba alomile kama kwa kama bekumwami Chebukati. Haki ya Mungu bukhakasi bunjozi. Kumusango kukhakhunyola. Musango itapata wewe. You cannot do that. We must respect the dead. We must respect the dead.